Kilimanjaro 9 oye! Dokta Mwinyi safi! Mzee Bakhresa oye! Mama Mariam safi! Mama Mariam pambe si pambe? Asanteni sana. Cheo chako Ba Huseni ambacho tumekuweka, kwa yeyote hasimami, wala usiwe na shaka. Siri hii sisemi, siwezi kuitamka, imewashinda wasomi, vigumu kuambulika. Dokta Mwinyi oye! Dokta Mwinyi eh! Dokta Mwinyi ra! Vijana eh! Vijana ra! Asanteni sana. Kumshukuru muweza ndiyo leo naanzia, kutujalia uweza siku kutufikishia. Rabi atupe mwangaza na neema za kuvutia. Tumuombe Mola wetu jambo liende sawia. La pili iwe salamu enyi mulohudhuria. Salamu alaikum, ni vyema kuitikia. Poleni na majukumu munayoyapambania. Mola atupe afya mwanzo na kumalizia. Karibuni waungwana kwenye jambo la thamani, uzinduzi wa kufana wa boti ya kushaini. Ni boti nzuri sana imeletwa visiwani. Azam Fest Ferry ni habari ya mjini. Ni Kilimanjaro 9 nayo imetia nanga. Chombo ni safi kabisa, usikose kuipanda. Tena boti ya kisasa mwenyewe utaipanda. Hakika leo ni siku muhimu kwa nchi yetu. Kwa hili la usafiri Azam wanayaweza. Kwa hili sote tukiri, wametupa mwangaza. Ukitaka kusafiri Kilimanjaro ya kwanza, na leo athibitisha kwa huu uwekezaji. Azam oye! Kwenye teknolojia hii boti usipime, kwa kweli inavutia hili toleo jengine. Zanzibari hadi Dar, hii ni raha nyingine. Azam tuwashukuru uwekezaji wa kiwango. Meneja tukupongeze Abubakari Azizi, pamoja na timu yako munafanya vyema kazi. Babli ni zamu yako, kiungo msimamizi. Kilimanjaro 9 ni sauti ya mjini. Kilimanjaro ye! Uwekezaji mzuri, chanzo chema cha ajira, na sekta ya usafiri kwa uchumi ndiyo dira.
Huvutia watalii waje kwetu kila mara. Hivyo Azam Marine tuwapigie makofi. Hili tukio la leo latia matumaini ya kuwa maendeleo hapa kwetu visiwani. Bakhresa mzalendo kamwe hatupi nyumbani. Mungu amlipe kheri tena asirudi nyuma. Tupo na mpendwa wetu Rais wa Zanzibari, kajaremba jambo letu kwa sekta ya usafiri. Yajapo mambo ya watu huwa nasi kila hali. Baba mpenda amani, karibu mambo na watu. Milango umefungua kuvuta wawekezaji, miundo mbinu murua ya kuvutia mitaji. Haya tunajionea ni kile chako kipaji. Rais wa ndoto zetu kwako tunajivunia. Suala la usafiri baba walipambania, umeanza na bandari ujenzi twajionea. Ni mipango ya fahari, imani unatutia. Jamani, Dokta Mwinyi makofi kwake kidogo. Upande wa barabara huna ulipobakisha, miji yetu inang'ara, mitaa umesafisha. Usafiri sasa bora, mema umetufikisha. Ya sasa kwetu mageni, mwanzo hatukuzoea. Kwenye safari za anga, baba una jambo lako. Tumeshauona mwanga, viwanja bora viwako. Hakuna wa kutuzuga, twaona juhudi zako. Ni makubwa mageuzi katika visiwa vyetu. Wapinga maendeleo tayari wamepungua, hasa kwa wako upeo, ukweli wameujua. Ticha wa maendeleo, somo limewaingia. Darasa laendelea, kipindi hakijaisha. Wapo waliotuambia yasiyo kasio itapungua, nadhani hawakujua kipaji cha kuzaliwa. Ndo kwanza kasi ya kuwa miradi unazindua. Jamani, Dokta Mwinyi apewe maua yake. Dokta Mwinyi Dokta Mwinyi ra. Wasaidizi makini, Wizara Uwekezaji, Basharifu si mgeni, kajaliwa kipaji. Hupenda twende usoni, tena mhangaikaji. Pongezi tunazitoa, ZIPA kazi mwaiweza. ZIPA we, ZIPA safi, ZIPA ZIPA ra.
Kamera haina.
Na waziri wa viwango tunaye Dokta Khalidi, kiongozi wa mipango kajaliwa juhudi. Wizara haina dogo, watendaji maridadi. Tuwaone uwanjani katika Chenu. Nimemaliza kughani, Yusra mwanitambua, najisikia amani, haya ninoshuhudia. Na ile boti jamani, siwi mwisho kuingia, maana pambe usipime zenji tumeendelea, maana pambe usipime zenji tumeendelea. Tunaye